أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين، فبلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من عبادك الصالحين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika darsa iliyopita tuliangalia utangulizi wa Suratul Mulk, kisha tukaanza kubainisha baadhi ya aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake anaelezea mambo yenye kubainisha uwezo wake, ambapo tulianza aya ya kwanza kisha tukasimamia hapo. Ama leo insha Allah bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala tutairejea aya ya kwanza kwa haraka haraka, kisha kuingia aya zingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha uwezo wake. Kwa tutaanza kusoma aya zetu tano za mwanzo ambazo ndio mihwari ya darsa yetu insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم. Aya ya mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kwa neno tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika darasa iliyopita tulibainisha ni zipi maana ambazo zinapatikana katika neno tabaraka fi lugha al-arabiyya, madha taani hadhihi al-kalima, na tulibainisha maana kuu mbili ambazo zimo au zinapatikana ndani ya neno hili tabaraka, ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelichagua na kuliweka katika sehemu hii, japokuwa yapo maneno mengine ambayo yanaweza yakawa yanamaanisha maana hii, lakini yale makusudio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakusudia yawafikie waja wake hayapatikani isipokuwa kwa kuwepo hili hili neno khasa. Tukasema tabaraka ni fi'lu madhin la yansarif, ni kitendo ambacho hakisarifiki, kipo katika sura moja tu ya hali ya madhi katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Tukasema kwamba huwezi kulitumia katika hali ya mudhari, ukasema yatabarak au fi'lu amri tabarak au ismu fa'il ismu maf'ul, hauwezi kulitumia neno hili katika hali hizo. Na miongoni mwa maana zake tukasema maana ya mwanzo tukasema maana ya mwanzo inayopatikana katika neno hili ni athubut, ambayo inatokana na neno albaraka. Albaraka bimaana athubut, kuthibiti. Tukasema hii maana itakuwa inamaanisha kwamba kheri za Allah subhanahu wa ta'ala ni zenye kuthibiti kwa waja wake, si zenye kuondoka. Kwa hiyo tabaraka alladhi biyadihi almulk, kwamba kheri zenye kuthibiti na zisizoondoka kwa waja wake zipo kwa huyu ambaye katika milki yake upo ufalme, bimaana athubut. Tukasema maana ya pili ambayo tulikuwa ya mwanzo siku ile ni alkathra, wingi. Tabaraka bimaana alkathra, inatokana neno albaraka, maana yake ni kuzidi kitu na kuongezeka, kukua kitu. Kwa maana hii ina maana kathura khairuhu wa ihsanuhu, kwamba kheri zake zimekuwa nyingi na vile vile ihsani zake zimekuwa nyingi za huyu ambaye katika milki yake upo ufalme. Kwa hiyo itakuwa na maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kheri zake zimekuwa nyingi sana na ihsani zake zimekuwa nyingi sana, na hizi kheri zilizokuwa nyingi sana na ihsani zilizokuwa nyingi sana ni zenye kudumu na zisizoondoka kwa waja wake, kwa neno hilo tabaraka. Kwa hiyo ukisema tabaraka alladhi biyadihi almulk, tutakuwa tuna maana kwamba zimekuwa nyingi sana kheri zake na ihsani zake na zenye kudumu kwa waja wake, yule ambaye katika mikono yake, katika umiliki wa milki yake ndipo upo ufalme wa kila kitu.
Tukasema neno almulku vile vile ina maana as-sultan walqudra wanafadhi al-amri, kwamba ni utawala, sultan walqudra, na uwezo, wanafadhi al-amri, na kutekelezwa mambo yake. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme juu ya kila kitu, ana uwezo wa kufanya chochote katika kila kitu, na chochote anachokitaka kiwe kwa kila kitu kinakuwa. Unaposema almulk, kwa hiyo biyadihi almulk. Kisha tukasema katika sentensi hii kuna kutangulizwa alkhabar kabla ya mubtada. Imeanza kwanza kuja khabar kabla ya mubtada, yani biyadihi almulku ilivyokuwa kiasili iwe almulku biyadihi, almulku mubtada, biyadihi khair khabar. Lakini Allah katanguliza khabari, kaanza kwanza khabari kisha kaleta mubtada. Hii ina maana kubainisha ikhtisas, kwamba hakuna ufalme kwa yoyote isipokuwa kwake yeye tu, kwamba katika mikono yake ndiyo upo ufalme wa kila kitu, uwezo wa kila kitu, ufanyaji wa kila kitu. Ndio maana akametanguliza habari kabla ya mubtada. Nadhani tulisimamia katika neno hili katika darasa iliyotangulia. Kwa tukisema kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulku, tuna maana kwamba ametakasika, kwa maana ile tuliosema neno la Kiswahili kutafsiri neno kwa neno, au kheri zake zimekuwa nyingi na zenye kudumu, yule ambaye ndiye mwenye kumiliki ufalme wa kila kitu. Na huna katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ameleta neno biyadihi, laflu biyadihi. Neno hili biyadihi na maana mikononi mwake, biyadihi, mikononi mwake. Lakini ukiangalia siyaq, mtiririko wa maneno hapa, haujakusudiwa kwamba mkono kama mkono. Baadhi ya watu wanasema kwamba hii aya ni moja ya dalili ya kuthibitisha kwamba Allah ana mikono, ana kiungo kinaitwa mkono, lakini kiko vipi hawajui kiko vipi, lakini anacho kiungo kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametaja biyadihi, mikononi mwake. Lakini hebu tuangalie kitu ambacho amekinasibisha kwamba kipo mikononi mwake. Anasema biyadihi almulku, mikononi mwake ndio upo ufalme. Je, ufalme ni kitu ambacho kinaweza kushikwa katika mikono? Kwa mujibu wa hiki kilicholetwa baada ya biyadihi ni karina, ni dalili ya kuonesha kwamba haujakusudiwa hapa mkono kama mkono, bali imetumika majazi. Istuirat kalimatul yadi, umechukuliwa mkono wa yadi kama kuchukua majazi ya kuweza kumuonesha mtu ufahamu namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwa mmiliki. Kwa sababu ukisema katika mkono wa fulani kuna kitu fulani, bi maana yeye ndo anaweza kukifanya anavyotaka, kwa sababu kipo katika himaya yake. Manake mikono ni dalili ya kuonesha umiliki, haina maana kwamba ni kiungo tayari unacho ndo ameushikilia ule ufalme. Kwa hiyo imekuja ni lugha ya kuweza kumsogeza zaidi mtu katika kufahamu ni namna gani huu ufalme upo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa imekuja ikiwa ina maana ya kuonesha ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kad ahata kulla shay'in, kwamba yeye amekizunguka kila kitu, kipo katika milki yake. Lakini vile vile walitamami qudratihi, kubainisha ukamilifu wa uwezo wake. Manake uwezo wake kwamba ule ufalme kama vile ni kitu ambacho amekidhibiti katika mikono, Na imekuja tashbihi hii kwa sababu ni kitu ambacho kinafahamika katika akili za watu. Kwa ukijua kwamba kitu kimeshikwa katika mkono wa fulani, maana yake ameshakidhibiti, hakitoki. Kwa hiyo Allah ameleta namna hiyo sura ili kubainisha kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ule utawala ule kama utawala kaushika, kaudhibiti. Hakuna yeyote ambaye anao utawala kama alikuwa nao yeye, anao ufalme kama alikuwa nao yeye. Lakini vile vile akaleta taukid, kutilia mkazo. Haikutosheka tu kusema biyadihi almulk, akasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwamba na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza, kwamba kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiweza. Kwanza amemiliki ufalme, lakini lipi lilokuwa kubwa kuliko ufalme? Kwamba kila kitu chochote kwamba kipo katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanasema hii kuleta biyadihi almulk kisha kuleta wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametaka kubainisha baina umumi wa khususi. Aliposema biyadihi almulk, akiwa na maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kufanya atakavyo kwa kila chochote kilichopo katika wujudi, katika uwepo, tunachokiona na tusichokiona, ambacho kipo katika ulimwengu, basi kipo katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuja kusema wa huwa ala kulli shay'in qadir, akazidisha kitu kingine kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba ni mfalme mmiliki wa kila kitu ambacho kilikiopo katika ulimwengu, tunachokiona na tusichokiona, lakini yeye vile vile ni mwenye kumiliki, mwenye uwezo juu ya vitu vingine ambavyo havipo. Akatumia kulli shay'in, kwamba kila kitu, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo wa i'dami al-mawjud, kukifanya kilichopo hivi sasa kisiwepo, wa ijadi al-ma'dum, na kukifanya ambacho hakipo hivi sasa kikawepo. Kwa hiyo maana uwezo wake umevuka vile vitu vilivyopo, bali hata visivyokuwepo. Idha arada shay'an fa innama yaqulu lahu kun fayakun, akitaka kitu anakiambia tu kuwa, kinakuwa. Kwa hiyo aya hii imebainisha ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ana uwezo juu ya kila kitu. Lakini haikutosheka na hapo, akaanza kuleta aya zenye kuonesha dalili za wazi juu ya kwamba yeye kweli ni muweza. Unaweza kujiuliza, wasema ni muweza kila kitu, umefanya kipi ambacho sisi tunashindwa kukifanya? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Ukiangalia maana ya aya hii neno kwa neno, alladhi, ambaye, khalaqa, aliyeumba, almauta, umauti, kifo, wal hayata, na uhai, liyabluwakum, ili akufanyieni mtihani, ili akufanyieni mtihani. Ayyukum, ni yupi katika nyinyi, ahsanu amala, mwenye kufanya vizuri katika matendo yake. Ahsan, mwenye kufanya vizuri, amalan, matendo. Wa huwa, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-azizu, ni mwenye nguvu, al-ghafuru, mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha kwamba yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu, hata wote wanaojitapa katika ulimwengu, mimi ninamiliki kitu fulani, nina uwezo wa kufanya kitu fulani, uwezo wako ni nisbi.
Nisba ndogo sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na muda wote anaweza kukunyang'anya, kwa sababu yeye ndiye mwenye kumiliki wa hasa wa kweli. Kwa baada ya kubainisha hivyo, akaanza kuleta dalili au vitu vyenye kudhihirisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza wa kila kitu. Thumma saqa Subhanahu wa Ta'ala baada dhalika, kisha akaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo ma yadullu, yenye kuashiria, yenye kubainisha ala shumuli qudratihi, juu ya ujumla ya uwezo wake, namna gani uwezo wake ulivyokusanya kila kitu, wasumuwi hikmatihi, na namna gani hikma yake ilivyokuwa ya hali ya juu. Akasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Almaut, neno hili almaut sifatun wujudiyya, ni sifa iliyopo ambayo tudhadu alhaya, ni kinyume cha uhai, ni sifa iliyokuwa kinyume cha uhai. Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kwamba yeye ndo aliumba hii sifa ya kutokuwa na uhai, lakini yeye pia ndo aliumba hiyo sifa ya uhai. Kwa hiyo neno kusema khalaqa bimaana ay ijadi, yeye ndo alifanya umauti ukawepo, hakuna yeyote, hakuna mwingine katika viumbe ambaye anaweza kuleta hii sifa ya umauti. Mtu fulani akafa, mwingine asife, mtu fulani awe hai na huyu awe asiwe hai, hakuna. Japokuwa sisi wanadamu kwa kutokufahamu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio vinapotokea vifo na maafa katika kila sehemu, tukaanza kushutumiana sisi kwa sisi, wewe ndio ulimuua fulani. La, bali anaweza mtu kuwa ni sababu ya kifo, lakini si yeye kumuua. Jambo la kutoa mauti, kuchukua roho ya mtu, kumuondoa katika uhai, lipo katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema alladhi khalaqa almaut, ay huwa alladhi awjada almaut, yeye ndo aliyofanya umauti ukawepo. Au huwa adamu alhaya, unaweza sema vile vile maana ya mauti kwamba ni kutokuwepo uhai. Kwa maana hii itakuwa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria hii sifa ya kutokuwa na uhai tangu na tangu kabla ya uhai wenyewe kuwepo. Kwa khalaqa bimaana qaddara, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aliyokadiria umauti na yeye ndo aliyokadiria uhai tangu na tangu kabla hivyo vitu havijaja kuwepo katika ulimwengu. Walamu fi qawlihi, na hii lamu iliyokuja liyabluwakum mutaalliqun biqawlihi khalaqa, imefungamana kitendo khalaqa, ni harfi jarhi, lakini lam ta'lil, lam ta'lil ambayo inakuja kubainisha sababu ya kufanyika kitu fulani. Lakini lam ta'lil watu wa lugha wanasema kwamba ni herufi miongoni mwa herufi za jar. Kwa hiyo liyabluwakum, hii lam inabainisha sababu kwamba hili yabluwakum ndio sababu ya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba uhai na umauti, kuumba umauti na uhai. Kwa malengo gani? Liyabluwakum. Tayib, wa qawluhu ayyukum, ayyukum ni mubtada wa ahsanu ni khabar na amala ni tamyiz. Na hii jumla yote sentence ukiangalia ni mafuulu thani katika watu wa lugha ambao wanafuatilia mambo ya irabu katika nahwu. Kwa hiyo liyabluwakum, kum hi dhamiri maf'ulun bihi al-awwal wa ayyukum ahsanu amala, hadhihi jumla fi mahalli nasbi maf'ulun bihi thani. Kwa hiyo ili kukufanyeni nyinyi kitu gani? Kufanyeni mtihani. Wal maana, na maana ambayo inakuja katika aya hii ni kwamba wa min madhahiri qudratihi, na miongoni mwa mambo yenye kuonyesha uwezo wake, allati la ya'jizuha shay'un, uwezo ambao haushindwi na chochote, annahu khalaqa almauta, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala Ndiye aliyeuumba umauti, aliufanya umauti ukawepo, liman yashaa imatatuhu au imatatahu, kwa yule ambaye anataka kumfisha, kwamba kila anayekufa katika huu ulimwengu basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyempelekea umauti, kwamba haya mauti nenda kwa fulani muondoe katika maisha ya dunia. Wenzetu wasiokuwa Waislamu ambao wanaamini Yesu ni Mungu wanaona kwamba kufa, maradhi ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havipendi. Anayetaka watu wafe, watu wasibiwe na maradhi ni shaitani. Kwa hii kufa imeletwa na shaitani, si Mungu. Hii ndio imani iliyokuwepo katika nyoyo zao. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wafe, na shaitani Ibilisi ndio anayependa watu wafe na watu wanakufa. Allah hapendi watu wafe, lakini watu wanakufa, hawabaki hai. Nani mwenye uwezo zaidi kati ya Allah na Ibilisi? Yaani hii akili za watu ambao wanaamini hivyo kwamba kifo bwana ni waleta wenyewe, kifo ni kitu cha kuzimu ambacho inatokana na Ibilisi na shetani huko. Kwa wanakemea kwa jina la Yesu mauti, kifo kisiofike watu, Mungu wao Yesu. Sasa yani huyu Mungu atakuwa na uwezo kiasi gani ikiwa hali ya namna hii? Kwani watu wasimwabudu Ibilisi basi ambaye ana uwezo mkubwa? Twende tukanyenyekee kwake, watu tunataka tuishi, tuachie tuishi bwana, usituue kwa sababu wewe unapenda kufa. Mungu wetu hapendi kufa, tusitufe, lakini wewe umemzidi Mungu. Maana Ibilisi anapenda watu wafe na wanakufa kweli. Mungu hapendi watu wafe, wanakufa. Ibilisi anapenda watu waugue maradhi, wanapata maradhi. Mungu hapendi watu wafe wasiugue, watu wanaugua. Kwa hiyo anayefaa kuabudiwa hapa nani? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha hakuna ibilisi, hakuna mchawi, hakuna mtu yoyote ambaye anapeleka mauti kwa mtu, ambaye anamfisha mtu, isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha katika uwezo wake ambao huo ametuambia katika aya ya mwanzo kwamba yeye ni muweza juu ya kila kitu, na miongoni mwa mambo anayoyaweza ni kwamba yeye Allah ndiye aliumba umauti na uhai. Kwa hiyo min madhahiri qudratihi, katika mambo yenye kuonesha uwezo wake, allati la yaajizuha shay'un, uwezo ambao haushindwi na chochote, annahu khalaqa almauta liman yashaa imatatahu, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba umauti kwa yule anayetaka kumfisha. Wa khalaqa alhayata liman yashaa ihyaahu, na ameumba uhai kwa yule ambaye anayetaka kumfanya awe hai. Lakini yote haya kayafanya kwa malengo. Allah ni hakimu, wal hakim yad'a kulla shay'in fi makanihi wa li gharadh muayyana, kila kitu anakiweka katika sehemu yake na kwa malengo maalum. Hakuumba uhai na mauti bure bure, la, akabainisha akasema liyabluwakum, ili akufanyeni mtihani, liyuamilakum, ili akuamilieni muamalatan man yakhtabirukum wa yamtahinukum, muamala wa mtu au wa anaye kufanyeni mtihani. Mtihani upi? Ayyukum, ni yupi katika nyinyi viumbe, ahsanu amala fil hayati, atakayefanya matendo mazuri zaidi katika maisha, katika uhai. Aya vile vile inatuonesha kwamba binadamu hasa amekusudiwa awe ni mwenye kufanya matendo mazuri, si mabaya. Ndio maana akasema ayyukum ahsan. Ahsan ni ism tafdhil la kuonesha mtu aliyefanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Bimaana sisi wanadamu tulivyokuwa kimaumbile tutakuwa tufanye mambo mazuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheka tu na sisi kufanya mazuri, bali atakayefanya mazuri sana ndio umekuja mtihani kwa kifo na uhai.
Aangaliwe ni nani atakayefanya mazuri sana kuliko mwingine, kwa sababu asili yetu wote tunatakiwa tufanye mazuri. Lakini gharib tumekuwa kama vile ilitakiwa inavyoonyesha hivi sasa katika maisha tulikuwa nayo hivi sasa, kwamba vile haitakiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aoneshe kwamba ayyukum hasuna amaluhu wa man qabuha amaluhu, ni nani ambaye itakuwa matendo yake ni mazuri na nani ambaye matendo yake yatakuwa mabaya. Maana ndo hali iliyokuwepo, kuna wanaofanya vizuri na wanaofanya vibaya. Lakini ukiangalia aya inaonyesha kwamba sisi wote wote dunia nzima, wanadamu wote tutakiwa tuwe ni wenye kufanya mambo mazuri, lakini haya mazuri yetu yatakiwa yawe kuna tofauti, kuna kuzidi. Kwa hiyo ulikuwa uhai na umauti uwe ni kigezo cha kuangalia nani atakuwafanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo liyuamilakum, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyieni muamala, man yakhtabirukum wa yamtahinukum, mtihani wa, yani muamala wa kufanyeni mtihani. Ayyukum, ni yupi katika nyinyi, ahsanu amalan fi hayati, ni nani atakayekuwa ni mzuri zaidi katika matendo katika uhai. Likai yujaziakum, ili aweze kukulipeni bima tastahiquna min athawabi, kwa yale ambayo mnayostahiki katika thawabu, yani siku ya Kiyama. Bimaana uhai huu uliokuwepo ni sehemu ya kufanyiwa mtihani, kama vile ni wakati ule muda wa mtihani. Mwalimu anapokuwa darasani anasema mtihani wangu ni masaa mawili. Kwa hiyo masaa mawili haya ndio muda wa kufanya mtihani. Kwa hiyo ndio ule hayati ambao tumepewa sisi, haya masaa mawili tufanye mtihani. Kisha almauti ndio deadline, mwisho, muda wa mwisho kabisa. Hapa ndo mwisho, hakuna tena, kusanyeni pepa zenu sasa ziende zikafanywe masahihisho. Kwa je, huu muda wetu tuliopewa masaa mawili, iwe haya masaa mawili manake ima ni miaka 10, 15, 20, 30 mpaka 100, wengi wanafika, japokuwa wamekuwa ni wachache sana katika zama hizi. Vyovyote utakavyoishi hata 200 kama utafika, lakini bimaana huo ndio muda wako kufanyiwa mtihani, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aje kuhesabu siku ya Kiyama ni yapi yale matendo yako yamekuwa mazuri sana. Kwa vipi utatumia huo muda? Au almaana, au maana inaweza kuwa katika aya hii khalaqa almauta walhayat, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba uhai na umauti, liyaktabirakum, ili akufanyieni mtihani. Ayyukum, ni yupi katika nyinyi aktharu istidada lilmaut, ambaye amejiandaa sana kwa ajili ya mauti. Ni nani katika nyinyi ambaye daima muda wote anafanya maandalizi kwa ajili ya mauti? Wa asra'u ila ta'ati rabbih azza wa jalla, na yupi katika nyinyi ambaye anafanya haraka kwenda kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuikimbilia taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa maisha ya dunia ni muda mfupi manake, na hili lipo wazi kwa kila mtu, lakini maisha ya akhira hayana fanaa, hakuna kuisha huko. Na uzuri wa maisha ya huko au ubaya wa maisha ya huko unategemea ni namna gani uliishi katika huu muda mfupi, katika haya maisha ya muda mfupi. Ima utakuwa ni katika watu wa peponi daima, au ukawa ni watu wa motoni daima. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainishia sifa ya moto iko vipi na sifa ya pepo iko vipi. Sasa baada ya kuyajua haya kwamba duniani upo katika muda mfupi, huna maisha ya kudumu hapa, umejiandaa vipi na mauti? Kwa sababu daima abadan mauti yanakuja na wewe unashuhudia. Innal mauta babun, mauti ni mlango ambao kila aliyekuwa hai lazima atauingia muda wako ukishafika. Na mushkila huu mauti, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweka habari maalum kwamba wewe hivi sasa umebakisha siku kadhaa.
Katika mitihani yetu hii tunafanya, kama mnafahamu kwamba imeanza mtihani saa 2 ikiwa ni masaa 2 mpaka saa 4 mtihani ndio umekwisha. Lakini mushkila mtihani huu wa maisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni siri ambayo hakuna yeyote anayojua ni lini utamfika mauti. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mauti na uhai na akaufanya mauti kuwa ni siri tena ambayo inamjia mtu ghafla wakati mwingine, ili aweze kufanyeni mtihani. Ni nani katika nyinyi ambaye daima anajiandaa kwa ajili ya mauti? Na maandalizi haya si kwamba nimenunua sana nimeweka ndani, au mimi daima hivi sasa najua muda wote nitakufa. La, matendo gani unayofanya? Maana matendo ndio yanabainisha wewe kweli katika wanaojiandaa kwa ajili ya mauti au si katika wanaojiandaa katika mauti. Je, ni mwenye kufanya ahsanu na amala, mwenye kufanya yale matendo mazuri zaidi, au matendo mazuri au ni katika matendo maovu? Kwa hiyo huo ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka katika maisha ya wanadamu. Qala Qurtubi, amesema al-Imam Qurtubi maneno ambao mulakhasuhu, ufupisho wake ni kwamba anasema qauluhu ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ambaye ameumba umauti na uhai. Qila, inasemwa maana yake makusudio alladhi khalaqakum lilmauti wal haya, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi kwa ajili ya umauti na kwa ajili ya uhai. Kwa huna khalaqa almauta wal haya bimaana khalaqakum lilmauti wa khalaqakum lilhayati, amekuumbeni nyinyi wanadamu kwa ajili ya kufa na amekuumbeni kwa ajili ya uhai. Yani ina maana kwamba lilmauti fi dunya, amekuumbeni kwa ajili ya mauti katika maisha ya dunia, wal hayati fil akhirah, na kwa ajili ya uhai huko akhira. Waqaddama almauti ala alhaya, na ametanguliza mauti kabla ya uhai katika maneno haya, lianna almauta aqrabu au ila alqahri aqrab, ndio kitu ambacho chenyeweza kumtweza zaidi nguvu mwanadamu kuliko uhai, kwenye kumhofisha zaidi mwanadamu kuliko uhai. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatanguliza kuyataja mauti kwa sababu ndio yenye kumhofisha zaidi mwanadamu kuliko uhai. Waqila, wakasema wengine kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza aya hii mauti li'annahu aqdam, kwa sababu mauti ndio kitu cha mwanzo kuumbwa karibu kabla ya uhai. Li'anna al-ashya fi al-ibtidaa kanat fi hukmi al-mauta, kwa sababu vitu katika mwanzo wake vilikuwa katika hukumu ya vitu vilivyokuwa havina uhai, vilivyokuwa ni maiti. Mwanadamu kabla hajapuliziwa roho alikuwa ni mauti, ni kitu kama maiti, hakina uhai. Kwa hiyo ametanguliza kuonesha kwamba mauti ndio alianza, kisha baada ya hapo kafuata uhai. Waqila, na akasema kwamba sababu ya kutanguliza umauti kama nilivyosema mwanzo, lianna aqwa nnas, kwa sababu mtu ambaye mwenye nguvu zaidi, da'iyan ila al-amal, mwenye kukimbilia zaidi katika kufanya matendo mazuri, man nasaba mautahu baina ainaihi, ni yule mtu ambaye daima katika macho yake, katika akili yake anahudhurisha mauti, ndio mtu ambaye anafanya zaidi matendo mazuri. Kwa kitu ambacho kinachomfanya mtu daima adumu katika maisha, katika matendo mazuri, ni kwa sababu ya kukumbuka mauti kila siku. Kwa mtu daima ambaye anafikiria daima mauti, kesho, kesho kutwa, dakika ngapi itakayofuata, basi daima atakuwa ni mtu mwenye kujiandaa na kwa ajili ya mauti, mwenye kufanya matendo mazuri zaidi. Kwa Allah akatanguliza mauti kuonesha kwamba ni kitu ambacho Muislamu, mwanadamu anatakiwa awe anakikumbuka daima, anakidhuhurisha daima katika akili yake. Qala Qatada, amesema Qatada, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, adhalla ibn Adama bil maut, Amewadhalilisha wanadamu kwa mauti, wakawafanywa kuwa ni dhalili. Kama yasingekuwa mauti, watu hakuna kufa, kungekuwa na mushkila mkubwa hapa duniani. Maana mtu anafanya atakavyo, anajua mimi nitaishi milele tu, hakuna kwa kwenda kokote. Kwa ili kumfanya mwanadamu kuwa dhalili, duni, dhaifu, ni Allah kumuumbia mauti. Kwa hiyo mimi nifanye ninavyofanya, niishi ninavyoishi, basi kuna siku nitaingia katika kaburi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alikuwa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala adhalla bana Adam bil mauti, amewafanya wanadamu kuwa madhalili kwa ajili ya mauti. Wajaala dunya dara hayate, na akaijalia dunia kuwa ni nyumba ya maisha, uhai. Thumma dara almauti, kisha ni nyumba vile vya mauti. Wajaala al-akhira, na akaifanya akhira dara jaza, ni nyumba ya malipo. Thumma baqa, thumma dara baqai, kisha ni nyumba ya kubaki, kudumu. Duniani tunaishi lakini tutakufa. Akhira tunalipwa na hakuna kufa. Kwa hiyo kwa mtu anayefahamu maana hii, daima atakuwa kwa ajili ya akhira. Na vile vile imepokewa an Abi Darda, kutoka kwa Abi Darda, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, laula thalathu, lau kama si vitu vitatu, ma ta'ta bina adam ra'sahu, kwamba mwanadamu asingeweza kuinamisha kichwa chake chini, asingekuwa mnyenyekevu, asingekuwa mpole, asingekuwa mwoga kama si vitu hivyo vitatu. Maanake daima angekuwa kichwa juu, maanake yeye ndo kila kitu, hakuna anayemweza yeye. Lakini hivi vitu vitatu ndivyo vilivyomfanya mwanadamu akawa ni daima mwenye kuinamisha kichwa chake chini, bimaana mwenye kuwa ni mtu kidogo amepunguza ukali wake katika maisha. Akasema la kwanza alfaqru, ufakiri. Kama binadamu kwa daima ni tajiri, kuna mushkila mkubwa, anajiona anatosheleza. Innal insana la yatgha, daima mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. An raahu staghna, pindi anapojiona kwamba amejitosheleza. Akishajiona amejitosheleza, basi yeye hana shida yoyote. Kwa hiyo la kwanza ni fakir, ufakir. Wal maradh, na maradhi vile vile, katika kitu kilichomfanya mwanadamu akawa ni mtu mpole, mtu mwenye kutia huruma, mtu mwenye kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa la mwisho ni almaut, ni umauti. Kwa hiyo kama si haya mambo matatu, mwanadamu daima angekuwa ni kichwa mbele, hasikii la mtu. Lakini mwisho anasema wa innahu ma'a dhalika lawathab, pamoja na hayo yote, umauti, maradhi, ufakiri, bado ni mwenye kurukaruka huku na huku, si mwenye kutulizana katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mauti yamekuja kuwa na hikma kubwa, lakini haya mauti haina maana kwamba mtu akishakufa ndio basi kwisha kazi yake. Qala ulama, wanasema wanazuoni, almautu laysa biadami mahdhin, kwamba mauti si kwamba mtu ameshaadimika moja kwa moja kutokuwepo kabisa. La, wanasema innama huwa inqita'u ta'alluqi ruh, kilichokuwepo ni ile kukatika kufungamana roho bilbadani na kiwiliwili, wa mufarakatuhu, na kufarakiana. Yani kwamba binadamu anapokuwa ametoka roho si kwamba ndo ameshakwisha kabisa, kichopo ni roho tu imeondoka, lakini yale mambo kama mwanadamu asema hisia na kila kitu anakipata. Ndio maana sisi Waislamu tukahimizwa hata wakati tunapomwosha maiti tuwe kwa rifku, kwa sababu haina maana kuondoka kwenye roho kwamba hana hisia. Yasma wa yara, anasikia na anaona, lakini hawezi tu kusema, hawezi kufurukuta kufanya lolote, lakini mambo yote yanayofanyika mbele yake anashuhudia, kama macho yake yatakuwa yako wazi, lakini anasikia kila kinachozungumzwa. Kwa hiyo wa innama huwa inqita'a ta'alluqi ruh, kilichokuwepo ni kukatika tu yale mafungamano ya roho na kiwiliwili.
Wa hailula bainahuma, na kuwepo kizuizi baina ya roho na kizuizi na kiwiliwili. Wa tabaduli hali, na kubadilika hali. Wa intiqali min dari ila dar, kuhama kutoka nyumba ya dunia kwenda katika dar al-akhirah. Kwa hiyo anapotokwa mtu roho haina maana kwamba imeshakwisha kazi yake. Na hili hivi sasa, hili jambo la kwamba mwanadamu baada ya kuondoka roho anapata hisia na kusikia kila kinachofanyika, wameanza kuthibitisha watu wa mambo ya science wasiokuwa Waislamu. Haya yamesemwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baada ya vita vya Badri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wale maiti zilizokufa katika uwanja wa vita, wale makafiri wakisukumwa katika visima vile vya Badri pale wakitupiwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuata mzoga baada ya mzoga, akiita kwa majina yao, ewe fulani bin fulani, ayasuruka annaka ata'ata Allah wa rasula, je, inakufurahisha lau kama wewe ungemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Fa inna wajadna ma wa'adna Allah rabbuna haqqan, kwa hakika sisi tumeyakuta yale ambayo Allah ametuahidi kwamba ni ya kweli. Fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, na nyinyi yale aliyokuahidini Mola wenu mmeyakuta kwamba ni kweli? Akizungumza na wale watu wale kufa katika vita vya Badr, Umar ibn Khattab akamwambia, ewe mtume wa Allah, unazungumza na hawa watu si ambao ni mizoga ishakufa, miwiliwili tu hivi, havina roho, havitambui. Mtume akasema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika milki yake, ma antum biasmaa minhum, nyinyi si wenye kusikia zaidi haya ninayosema, lima aqulu minhum, kuliko hawa. Yani hawa haya ninayosema haya wanayasikia zaidi kuliko nyinyi. Walakin la yujibun, lakini hawawezi tu kujibu, kwamba wanasikia zaidi mtu aliyekufa yale yanayozungumzwa haula yake anasikia zaidi kuliko mtu yoyote alikuwa hai karibu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali imekuja katika hadithi nyingine Mtume akibainisha kwamba pale mtu akishazikwa akafukiwa na watu wakaondoka, sasa washamwacha kaburini katika mwanadamu yake, anasema kwa hakika huyu mtu la yasmaa qara'an alaihim, anasikia vishindo vya viatu vyao watu wanapotoka makaburini, wanaondoka zao wanamwacha, anasikia vile vishindo. Mtume anasema haya maneno kwamba mtu alikuwa kaburini amezikwa, watu wanaondoka, yeye anasikia vishindo vyao. Na haya mambo haya aliyasema Mtume huko, ambaye Mtume ni ummii, hakusoma wala hakuandika, hajui kusoma wala kuandika, anazungumza mambo haya hivi sasa. Ulimwengu wa maendeleo ya teknolojia na mambo mengine katika science wameanza kuthibitisha haya. Kuna mmoja katika madaktari bingwa nadhani katika mji wa Canada wanasema, au katika ima Marekani, wanamuita anaitwa Sam, Dr. Sam Parnia nadhani. Huyo ni mtu ambaye amefanya takhasusi katika masuala ya anafanya uchunguzi mwenye research katika nini kinatokea kwa mwanadamu baada ya kufa. Malengo yake si kujua nini kinatokea, la malengo, je, wana uwezo wa kumrudisha mwanadamu kuwa hai baada ya kufa? Wana wanafanya siku zote hivi sasa, wenzetu wapo katika hali hiyo, wao wana uwezo wa kumrudisha mwanadamu duniani baada ya kufa. Kama vile Vespa yako imechoka iko taabani, unaifufua baadaye inapiga iko mitaani tena. Kwa mwanadamu pia vile waweza kumfanya namna hiyo. Mwaka 2012 nasema kwamba alitoa research, alielezea kwamba huyu mwanadamu wamechunguza kwamba ubongo wake huwa unaendelea kufanya kazi baada ya kufa kwa takriban muda kama dakika 10. Baada ya kuwa ameshatoka roho, kama dakika 10 ubongo wake unakuwa unaendelea bado kufanya kazi. Akiwa na maana kwamba hata ile kutangazwa kifo kwamba bwana hivi sasa kama saa ngapi madaktari wanaanza kutangaza kifo chake, anasikia yale mambo yote yanofanyika pale. Hiyo ameelezea dakika 10. Lakini mwaka 2017 takriban wasema chuo kimoja cha kiko Marekani, wanasema Stony Brook, wanasema kinaitwa Stony Brook, wanasema nao pia wametoa research wakionyesha kwamba ile hisia, yani imepatikana mawimbi Mawimbi ambayo yanatoka katika viungo vya masikio na macho kwenda katika ubongo ambao umeendelea kwa muda mrefu, anasema unakuwa unaendelea kwa muda mrefu, hawajui ni muda gani katika. Hawa wote si Waislamu hawa. Hawa wote si Waislamu, bali kuna wengine wanasema kwamba wakati mwingine macho, yani katika uchunguzi wao wameshaona kuna mawimbi yanatoka katika macho ambayo yanapeleka katika ubongo. Haya mawimbi yanaendelea kwa muda gani hawajui kwa muda gani yanakatika. Hii ina maana kwamba mwanadamu baada ya kuondoka roho yake bado anakuwa ana uwezo wa kufanya kusikia lolote, lakini tu hana uwezo wa kufanya lolote, harakati hakuna. Kwa hiyo kuondoka mtu roho haina maana kwamba ndo ameshakatika uhai wake, yaani ndo kwamba ameshakwisha, hakuna linalofanyika. Na wengine ndo wanafanya wanavyotaka wanadamu, kuna msemo mabaya, kandamiza kandamiza, wengine wanapomkosha, yani ile hakuna hata rifu kwa mtu aliyekufa. Sisi Waislamu tumehusiwa kwamba hata tunapomkosha mauti basi tumkoshe kwa njia ya rifiki, kwa sababu bado anapata maumivu yale, ile kuchomolewa moyo roho katika mwili wake, maumivu yake hayaondoki kwepesi. Bali kwa mfano, kwa sasa mtu ambaye mwili wake labda umeingiwa na tawi la miba, inapokuwa anachomolewa roho kama vile linachomolewa linavutwa ile tawi la miba kutolewa katika mwili wa mtu, yale maumivu yake yanaendelea kubakia katika mwili wa yule mtu. Kwa hiyo unapotaamali naye, taamali naye kwa rifqi, kwa sababu anapata hisia ya mambo haya. Aliongea Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haina maana kwamba mtu baada ya kuwa ameondokwa roho kashakuwa ni maiti, asema huyu ni maiti, kwamba ndio basi tena tuseme tunachotaka tufanye tunavyoweza. La, bado ni kiumbe ambaye kuna mawasiliano. Ndio anasema kwamba baada ya kurudi katika ardhi, kufukiwa katika udongo, anarudishiwa roho yake ili aweze kuyaonja yale yaliyokuwa ndani ya kaburi, aweze kutaharak. Kwa hiyo almaut laisa biadami mahdhin, si maana kwamba ndo mtu aliyekufa ameshakwisha moja kwa moja. Wa innama huwa inqitaa taalluqi ruh, kilichopo ni kukatika mafungamano baina ya roho na kiwiliwili, wa mufarakatuhu wa hailulatu bainahuma, na kuwepo kizuizi baina ya roho na kiwiliwili cha mtu, wa tabadduli hali, na kubadilika hali. Hivi sasa huyu mtu anajiandaa intiqal min dari dunya ila dari al-akhirah. Tayib, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye Allah subhanahu, yeye ndiye ambaye aliyeumba umauti na uhai, liyabluwakum, ili akufanyeni mtihani, ayyukum ahsanu amala, ni yupi katika nyinyi ambaye atakuwa ni mwenye kufanya matendo mazuri zaidi kuliko mwingine. Kisha akamalizia aya wa huwa al-azizul ghafur. Al-azizu mwenye nguvu, al-ghafuru mwingi wa kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala katika kipande hiki qasada anna jamia al-a'mal, kwamba matendo yote anayofanya mwanadamu tahta qudratihi wa tasarrufihi, yapo chini ya uwezo wake, katika uwezo wake na anayofanya yeye. Ai wa huwa subhanahu wa ta'ala al-ghalibu, yeye ndo mshindi, alladhi la ya'jizuhu shay'un, ambaye hakuna chochote kenye kumshinda. Al-aziz kwa sababu ni mwenye nguvu, bimaana kila kinachofanywa katika huu ulimwengu, kinachofanywa na wanadamu si kwa matashi yao kwamba wao wamemshinda Allah subhanahu wa ta'ala, la, yeye ndo mwenye nguvu, lakini pia ameacha yeye tasarufu mfanye unaotaka kwa irada yake. Alwasi'u almaghfira, mwingi wa msamaha, liman shaa an yaghfira, kwa yule ambaye anayetaka kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qal wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, kwa hakika mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, laghaffarun, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kusamehe, Liman taba, kule ambaye alitubia, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akafanya matendo mazuri, thumma ihtada, kisha akaongoka. Baada ya kutubia akawa ni muumini wa kweli mwenye kufanya matendo mazuri na akashikamana uongofu daima. Kwa pamoja na kwamba yeye ndiye aliumba mauti na kutupa mtihani sisi katika maisha ya dunia, haina maana kwamba mtu akishakosea katika mtihani, maadamu muda wako bado upo, basi wewe bado una nafasi ya kuweza kufuta haya makosa yako na ukafanya vizuri. Haina maana kwamba ndio basi nafasi una tena, la, kwa sababu yeye ni mwingi sana kusamehe, pamoja kwamba na nguvu zilizokuwa nazo, lakini pia ni mwenye kuwa na huruma. Ametumia katika aya hii usulubu au namna mbili za asalibu. Ya kwanza kuhofisha, lakini vile vile kuwapa watu matumaini, kuwafanya wawe karibu yake. Aliposema ni mwenye nguvu la Aziz, kwamba watu wamwogope, kwamba hana mchezo, akikushika hakuachi, na adhabu zake hazina mchezo, hazina mzaha. Lakini Al-Ghafur, kwamba msimwogope, pamoja na nguvu zake ni mwingi sana wa kuwasamehe waja wake. Hatumii uwezo wake aliokuwa nao kuwatweza waja wake, bali daima ni mwenye kuwapenda waja wake, mwenye kuwahurumia waja wake, mwenye kuwataka wawe ni wenye kufanya mazuri ambayo itakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo. Bali akaweka mlango wazi kwa watu wenye kufanya makosa. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adam khata'un, kwamba wanadamu wote ni wenye kufanya makosa wote, lakini wa khairul khata'in at-tawwabun, wabora wenye kufanya makosa ni wale ambao wenye kutubia kwa haraka. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ewe Muhammad, sema waambie, enyi waja wangu, huu ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika nafsi zenu, katika kufanya maasi mpaka imekuwa imevuka mipaka, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kusamehe madhambi yote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kwamba ni mwenye nguvu, lakini vile vile Al-Ghafuru ni mwingi wa kusamehe madhambi ya watu wenye kutubia kwa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakajiweka kwamba wako tayari kufuata njia ya uongofu. Kwa leo naona tuishie hapa inshallah. Kama kutakuwa kuna swali katika yaliyozungumzwa inshallah, babu maftuh inshallah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan la mahruma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansurhum ala aduwwika wa aduwwihim ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana waj'alna min ibadika as-salihin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.